KASI Media. Wow.
Baada ya taarifa nyingi kuenezwa na kusambazwa kwamba kocha wa klabu ya Yanga Nabi ametangazwa kufukuzwa na kuondolewa katika klabu ya Yanga baada ya kuitumikia kwa msimu kadhaa ya hivi karibuni. Sasa klabu hiyo ya Yanga kupitia app yao wametangaza kuwa bado kocha huyo yupo katika klabu ya Yanga na bado hajafukuzwa kama taarifa ambazo zimeenezwa hapo awali kwamba amefungashiwa virago. Na klabu ya Yanga kupitia app yao wamewataka wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga kuwa makini na vyanzo vya taarifa ambazo zinatolewa kuhusu klabu hiyo na kuwataka kwamba wawe karibu na mitandao ama platform ambazo ni za Yanga ambazo zinamilikiwa na Yanga kuweza kuamini taarifa ambazo zinatoka. Hapo awali baadhi ya peji kubwa na mitandao mikubwa ambayo ina taarifa kuhusu michezo ama inatoa habari za michezo walieleza kuwa kocha huyo hana muda tena kuendelea katika klabu ya Yanga na uongozi umeamua kumfungashia vilago kutokana na matokeo yake mabaya ambayo yametokea kwa siku za hivi karibuni. Ukiangalia wananchi Yanga waliondolewa katika michuano ya kimataifa kwa maana ya kombe la klabu bingwa Afrika na kusogeza katika kombe la shirikisho, na majuzi kati hapa tumeona wakicheza na wapinzani wao Simba na kuweza kutoka sare ya goli 1-1. Sasa kuna baadhi ya wachambuzi waliona kama hii inawezekana ndo sababu maalum ambayo imefanya kocha Nabi kufukuzwa, lakini ndio hivyo, wananchi, uongozi wa wananchi umekanusha taarifa hii na kusema kwamba sizo taarifa za kweli. Una maoni gani katika hili? Taarifa kama hizi zinapotoka kutoka kwa wachambuzi ambao wanaaminika ama watu wa taarifa ama vyombo ambavyo vinaaminika zaidi kwa kutoa taarifa hizi, wanatoa taarifa kama hizi, unakuwa na maoni gani katika hili? Nabi aendelee kubaki katika klabu ya Yanga ama wakati wa Nabi kuiachia klabu ya Yanga umefika mwisho wake? Unalipi katika hili? Drop comment yako hapo, utakuwa umetisha ile kinamanoma. Mimi na sign out, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.